Habari wakulima wenzangu, natumaini muwazima wa afya njema. Leo ningependa tujifunze somo zuri, somo linaloitwa pH ya udongo. pH ya udongo. pH ya udongo ni nini? pH ni kipimo kinachoonyesha kiwango cha tindikali au nyongo katika udongo. pH ni kipimo kinachoonyesha kiwango cha tindikali au nyongo katika udongo. Hivyo kwenye udongo kuna tindikali. Kwa hiyo kwenye shamba lako ni lazima, shamba lolote ili mazao yaweze kustawi vizuri, lazima hilo shamba liwe lina tindikali. Kwa hiyo tindikali ni nzuri ikiwa ya wastani, inatakiwa ya wastani, ila ikizidi tena ni tatizo na ikipungua tena ni tatizo. Tutaangalia hili shamba linatakiwa liwe na tindikali ya pH ngapi. Kwa hiyo na kipimo kinachotumika kupima hii tindikali katika shamba la mpunga ni kipimo ambacho kinaitwa pH meter. Kwa hiyo huwa tunapima shamba lako kwa kutumia kipimo kinachoitwa pH meter. Na mazao mengi hustawi zaidi katika udongo wenye hali ya tindikali au nyongo ya wastani, yaani ile ya kipimo cha pH 5.5 hadi 7.0. Kwa hiyo kipimo kinachotakiwa kwenye shamba lolote ile na mazao yote yale yanataka tindikali au ile nyongo iwe ni kipimo cha 5.5 pH au 7.0 pH. Maana yake sasa hapo ile pH ikiwa chini tayari ile mimea itakuwa dhaifu, na ile pH ikiwa juu zaidi ya kipimo hiki tayari inakuwa mazao yanakuwa dhaifu na inakuwa tayari ni shida, ni tatizo. Sasa ili upate mazao ya kutosha na ujue kwamba inatakiwa wewe shamba lako upige mifuko mingapi ya mbolea, inatakiwa ujue shamba lako lile lina pH ngapi. Maanake utajua upige kama ni mifuko miwili miwili au mitatu mitatu. Sasa ndio maana watu wengi wanapiga mbolea mifuko mingi afu wanapata mavuno machache. Wanaweza kulaumu, mimi mbona nilipiga mbolea nyingi, sijui zile mbolea feki, sijui zile mbolea zinakuwa sio feki, inakuwa tu wewe hukujua pH ya shamba lako. Kwa hiyo hata ukipiga yale mambolea mengi yanakuwa kama hayafanyi kazi kwa sababu yanamezwa na ile tindikali. Tindikali ile inakuwa iko juu zaidi. Kwa leo naona tuishie hapo, tuendelee kupambana. Chao.